Hivi karibuni nimetumiwa clip ya video ya watu waliojiorganize, wamevaa kanzu, kofia na makoti, wakiwa wana act kuwa ni Waislamu, wakiwa wanamtetea askofu mmoja ambaye yuko Arusha, mweupe mweupe hivi, anajiita nabii, nabii nani? Nabii mkuu, sijui nabii mkuu. Sisi Waislamu tumeambiwa ndani ya kitabu chetu, lakum dinukum waliya din. Hatuoni cha ajabu wenzetu kila kukicha kuwepo manabii kwao, lakini dini yetu iko stable, imesimama, imenyooka. Dhalika dinul qayyim, hii ndio dini ya sawasawa. Hakuna hata siku moja unaweza kumsikia Muislamu akidai kwamba yeye ni nabii, na wallahi kama yupo atakuwa ana ugonjwa wa akili, hayuko sawasawa. Ndio kina mzee wa Mkuranga na yule kijana wa Kibaha yule aliyekuwa akijifanya yeye ni Nabii Yunus, wote kuna fyuzi zimekatika kichwani, Dishi zimeyumba kweli. Sasa hawa Waislamu wanasema sisi ni mashehe wa Dar es Salaam. Waislamu wanawajua viongozi wao, kweli si kweli? Waislamu wanawajua mashehe zao, kweli si kweli? Mimi shekhe nipo katika ulingo wa da'wa huu mwaka wa 27. Nimetembea Tanzania nzima kasoro mkoa wa Ruvuma. Klipu nilipoitazama hakuna hata shekhe mmoja anayemjua kwamba huyu ni kiongozi wa Waislamu. Tunajuana. Mayele na wenzake wanajuana, uongo? Na yule mwingine nani jina lake? Wa Simba anataja majina yao. Kina Moses Phiri na wenzake wanajuana, si ndio hivyo eh? Sasa ni mashehe gani nyie ambao mashehe wenzenu wote wa mkoa wa Dar es Salaam hawajui nyie? Okay, fine, ni mashehe. Mashehe mmejikusanya kwenye viti visipopungua si 20 30, mnaongea. Mnaongea nini? Mnamuita nabii mkuu, nabii ambaye ni Mkristo anayedai unabii, mnamuita kutoka Arusha aje Dar es Salaam kwa sababu sio ana upako mwingi, sijui anasaidia jamii, sijui ana msaada wa hapa na pale. Hivi kuna shekhe anaweza kuamini akaweza kuitikadi akatamka kinaga ubaga kwamba kuna nabii katika Uislamu? Shekhe huyo yupo?
Nabii Mkuu Joe Dave kutoka mkoa wa Arusha kwa yale mambo anayoyafanya mazuri, sisi tunampongeza.
Sasa kila nikiwatazama naona hawa watakuwa ni Wakristo waliovishwa mavazi ya Kiislamu. Kwa sababu moja ya tabia za wenzetu wa Kristo, linapowafurahisha jambo wanapiga nini? Makofi. Na hawa watu ukiwatazama vizuri, kila anapozungumza mtu makofi kwa wingi. Haya makofi ni ya kanisani, Muislamu apigi makofi. Alama ya kwanza kuonyesha sio Waislamu. Alama ya pili, katika Uislamu utume na unabii hauendelei. Sasa imekwaje nyie mnasema Waislamu mko wengi hapo, nyote mnaamini utume unaendelea, unabii unaendelea, alafu mnamtetea nabii ambaye pia hayumo kwenye dini yenu? Hapo alaqilu takfihi alishara, wenye akili ishara zinawatosha. Hapa tunapata picha moja, tunapata picha moja. Hawa kwanza ni watu wa kutengenezwa. Waislamu sio na wasiwasi, hawa sio mashehe zenu. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, utume na unabii hauendelei. Na Bwana Mtume anasema usayati 30 kadhabuna min ummati Kullu wahidin minhum yaz'umu annahu nabiy wa ana khatamun nabiyyin. Watakuja waongo 30 katika ummati wangu. Na ukisema ummati wangu, Mtume anakusudia hata wasiokuwa Waislamu ni ummatu Muhammad. Hilo mnalijua? Isipokuwa umma uko aina mbili. Kuna umma ambao wamemkubali Mtume, ummatu hidayah. Kuna umma ambao wamemkubali Mtume ndo sisi, na kuna umma ambao Mtume anawahusu lakini wamemkataa kwa juhudi za makusudi, ndo hao. Kila watakuja waongo 30 wakidai kwamba wao ni manabii. Mtume anasema waongo 30. Katika riwaya nyingine akisema madajjali 30. Kila mmoja anadai kuwa yeye ni nabii, nami Muhammad ndo nabii wa mwisho. Mimi ninavyoamini kwa uzoefu mdogo nilionao katika da'wa, acha Muislamu anaisema ni shekhe, Muislamu ambaye ni mtoto mdogo ndo kwanza anasoma dini, yuko juzu amma, ukimuuliza nani nabii wa mwisho anakuambia nani? Ukimuuliza unabii unaendelea, anakujibu nini? Hauendelei, umekoma. Umekomea kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Sasa leo inakuwaje mnavaa makoti kama ya kwetu, kanzu kama zetu na kofia, humo ndani ukisikiliza hakuna hata mmoja ana uwezo wa kusoma Qur'ani kwa ufasaha. Hatujasikia aya ya Qur'ani, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno matupu. Huyu nabii anatisha, huyu nabii kapokelewa Burundi, ilikuwa hatari, rais wa Burundi mwenyewe kampa tuzo, ndo nini? Kampa tuzo ndo nini?
Kwanza imefikia amepewa tuzo na rais wa Burundi. Kwa hiyo kwanza hilo tunampongeza, halijawahi kutokea kwa nabii yoyote aliyofanya kitu kama hiko.
Anasaidia sana watu. Sisi Waislamu hatu complain asiyekuwa Muislamu kuisaidia jamii yake, wala hatuoni husda kwenye hilo, kwa sababu Uislamu unatuambia asiyekuwa Muislamu akifanya jambo lolote la kheri hapa duniani analipwa hapa hapa tu, akhera hana chake. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, na wale waliokufuru matendo yao mazuri wanayofanya hapa duniani wakategemea matendo hayo kuyakuta kule kwenye uzima wa milele kama wanavyosema. Allah anasema ni sawa na mtu mwenye kiu kipindi cha jua kali, akitazama barabara ya lami, unaona nini? Hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a. Au ukifika pale ambapo ulikuwa unakisia pana maji, maji yanafanyaje? Yanahama tena. Hata atakapofika pale alipoona kwamba pana maji, kwa sababu ya kiu chake, kwa sababu ya jua kali alionayo, akipiga akiona maji yale, hata atakapoyaendea yale maji hatokuta kitu. Wawajada Allaha inda, bali atamkuta Allah ndio aliyekuwepo na yeye. Fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab, Allah atamlipa mahisabu yake na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, baba wa mmoja wenu. Hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu. Walakin, lakini Muhammad ni nani? Rasulullah, ni mtume wa nani? Wa Allah. Wa khataman nabiyyin, na Muhammad ni nani? Mwisho wa manabii. Hakusema mwisho wa mitume. Kuna tofauti baina ya mtume na nabii. Mtume Kiarabu anaitwa rasul, nabii Kiarabu anaitwaje? Anaitwaje? Nabii. Sasa Allah anasema walakin rasulullah, lakini Muhammad ni mtume wa Allah. Mtiririko ulipaswa uwe hivi, na lakini Muhammad ni mtume wa Allah na mwisho wa mitume. Mnanielewa Waislamu? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu. Walakin rasulallahi, lakini Muhammad ni nani? Muhammad ni nani? Aya nasema ni mtume wa Allah.
Aya amesema ni mtume wa Allah au nabii wa Allah? Mtume wa Allah. Wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa manabii. Kwa nini aya haikusema wa khatamal mursalin, na ni mwisho wa mitume? Kwa sababu mwanzoni aya nasema lakini Muhammad ni mtume wa Allah, ilipaswa iwe na Muhammad ni mwisho wa mitume. Kwa nini Allah kusema mwisho wa mitume bali kasema mwisho wa manabii? Kwa nini? Kwa sababu kati ya hivi vitu viwili, unabii na utume, kinachoanza ni unabii na kinachofuatia ni nini? Ni utume. Na kupelekeni darasani, mimi ni mwalimu tena wa kufundisha, na leo mpaka leo nafundisha kwenye maahadi hii. Na kupelekeni darasani, kila mwalimu lazima awe mwanafunzi. Uongo si au si uongo? Lakini si kila mwanafunzi lazima awe mwalimu. Mnanielewa? Narudia, kila mwalimu lazima atokane na wanafunzi, lakini si kila mwanafunzi lazima awe nani? Hii nini manake? Kila mtume lazima awe nani? Nabii. Na si kila nabii lazima awe nani? Awe mtume. Walidhalika katika vitabu vya tauhid utasikia mtume wetu nubia biiqra, amepewa unabii kupitia suratu Iqra, wa ursila bilmudaththir, na akapewa utume akatumwa kupitia sura ipi? Mudaththir. Kwa hiyo kati ya unabii na utume kipi kinachoanza kabla kingine? Sasa Allah unabii wenyewe kaufunga. Ndio maana akasema Muhammad ni mtume wa Allah na mwisho wa manabii. Maana yake ni kama vile serikali leo iseme, jamani, tunataka shule zote za Tanzania tuzibadilishe, hakuna haja kusoma tena. Maanake tumeblock kuwepo ualimu. Uongo si uongo, si uongo, uongo. Mmenielewa wenye watu? Ikiwa tunasema shule zote tunazivunja, bana, hapa sisi shida yetu ni afya, tufungue mashule yote tuyafanye kuwa ni dispensary, hakuna tena shule. Maana yake kitendo cha kuzuia kutokuwepo kwa mwanafunzi, maana yake huko baadaye pia unazuia kutokuwepo kwa nani? Mwalimu. Kwa hiyo ukimwona Muislamu anakiri, anasema unabii unaendelea, na si kuna mtu anaitwa mtume nabii mkuu na yuko Arusha, yuko pisi sana, chaguo la Mungu, anasaidia watu, kapewa tuzo na rais wa Burundi. Wewe sio Muislamu.
Nabii Mkuu Joe Dave kutoka mkoa wa Arusha kwa yale mambo anayoyafanya mazuri, sisi tunampongeza. Kwanza imefikia amepewa tuzo na rais wa Burundi. Kwa hiyo kwanza hilo tunampongeza, halijawahi kutokea kwa nabii yoyote.
Tumekwisha kustukia. Hatujawahi kuona Waislamu, labda atokee Muislamu mmoja mmoja mwenye akili mbovu kama yule mzee wa Mkuranga na yule kijana wa Kibaha, mmoja mmoja, lakini wakutane wote pamoja, wote pamoja. Nabii, sisi ndo mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakuita nabii, njoo huku tusaidie. Nyinyi ni mashehe mchongo, mashehe njaa.